ITV imeshuhudia mashamba hayo na nyumba zingine zikiwa zimeanguka kabisa na nyingine zikiwa zimebomoka, huku waathirika wa mafuriko hayo wakiomba msaada wa haraka ikiwemo chakula, hifadhi ya muda pamoja na mbegu za mahindi za muda mfupi wapande upya ili kuepuka baa la njaa.
Wanisaidie mwenzao mimi Magufuli anisaidie, kama hivi nyumba imebomoka. Nalia kabisa kwa mchozi, mimi nasikitika. Ndaishije mimi?
La mafuriko tukumba hapa sio la mtu mmoja mmoja, ni kijiji kizima, hasa kitongoji cha Madizini na kitongoji cha Estate na Kampala. Tumeathirika kiwango kikubwa kama ITV inavyoona mafuriko yalivyoharibu nyumba. Mbali hivyo barabara ndo kama hivyo mnavyoiona ilivyotokea mafuriko haya. Kikubwa zaidi, naomba serikali tusaidie.
Nao viongozi wa serikali ya kijiji na kata wameiomba serikali kuu kuwapatia msaada wa dharura kuwasaidia wananchi hao, huku akieleza sababu ya mafuriko hayo ni kutokana na mto Miombo kubadili mwelekeo na kumwaga maji kwenye makazi ya watu na mashamba ya wananchi.
Kwa kweli mafuriko yamekuwa yakituathiri sana, yamekuwa yakitokea mara kwa mara kama mnavyoona hali halisi, baadhi ya nyumba, makazi ya watu mengi yamekuwa yakipotea kutokana na mafuriko haya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie.
Athari ya mto huu imeanza toka mwezi wa 12, kuanzia tarehe 5 za mwezi wa kwanza mafuriko hapa yalianza, lakini tukaweza kujitahidi kuziba maeneo hayo, na hapo mbele tumeziba na hapo juu tumeziba, lakini kutokana na kasi ya maji tumeshindwa. Kwa hiyo ikawa imebomoa na kuvamia maeneo ya makazi ya watu ikiwemo pamoja na mashamba pia. Msaada wa haraka unaohitajika kwa wale walioathirika, yani kwanza chakula, lakini pili hili tuta lenyewe tulikuwa tunaomba serikali basi ilete mashine kwa ajili lijazwe tena upya, na wananchi tutajitolea, tutawahamasisha wananchi wetu ili waweze kupanda matete pamoja na mianzi ili kuimarisha tuta.
Mbunge wa jimbo la Mikumi Joseph Haule maarufu kwa Profesa J amefika katika kijiji hicho ambapo amesema anafanya jitihada za haraka kuhakikisha wananchi hao wanapata msaada wa hifadhi ya muda, chakula pamoja na mbegu, huku akiahidi kuanza kwa ujenzi wa tuta mapema mvua zitakapopungua.
Hapa Changarawe, kijiji cha Changarawe kwenye kata ya Masanze, kama unavyoona nyumba nyingi zimeanguka, lakini pia mashamba mengi karibu eka 1000 zimeharibika vibaya. Pia madawa yamekuwa ni tatizo, familia nyingi zimekosa kupata afya bora na mahali sehemu salama pa kukaa. Kwa hiyo mimi kama mbunge nimekuja kuona jinsi gani kuna damage kubwa, kuna hasara kiasi gani na jinsi watu walivyoathirika, ili niweze kushirikiana nao.
Nikiripoti kutoka wilayani Kilosa, Sifuni Mshana, ITV.